Anayekata tamaa amemkufuru Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwema, tena ni mwenye huruma na mwenye uwezo, ni mtakatifu. Kwa hiyo ana moyo uliovunjika na kupondeka, hawezi kuudharau. Unajua jinsi Mungu alivyotuonesha katika maandiko matakatifu yule mwana mpotevu alivyompokea. Mungu ana huruma, kwamba Yesu Kristo amekufa kwa ajili yetu ili kuondoa dhambi zetu zote na akazikongomea pale msalabani. Na tatu pia kwamba Roho Mtakatifu ndio upendo wenyewe kutoka kwa Mungu. Mtakatifu Paulo anatuambia tusimhuzunishe Roho Mtakatifu katika barua yake kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 30 mpaka ya 33. Na anatuambia tusimpinge Roho Mtakatifu sura ile katika barua yake kwa Wathesalonike sura wa kwanza sura ya 5 aya ya 16. Kwa kweli kumkufuru Roho Mtakatifu ndiyo dhambi. Kumkufuru Roho Mtakatifu yani ni kukata tamaa. Niombe ndugu yangu ujue kabisa kwamba mtu anapokata tamaa anakataa chanzo chenyewe cha uokovu, na huo ndio kufuru. Yaani ni kama vile anasema Mungu si mwema wala hana huruma, dhambi yangu hii haitaondolewa. Hiyo ndiyo dhambi ambayo ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Mtu anafikiri dhambi yangu ni kubwa mno, haitaondoka na haiwezi kusamehewa. Hapo ndipo tunapojidanganya mara nyingi, tukisahau huruma ya Mungu kwetu sisi.